Huyu tumeanza kule Meteitei. Na Meteitei tumeona iko changamoto kiasi ambayo inahitaji serikali ya county kwa kiwango ya CC na chief officer waitilie maanani, na hii ni ripoti tutapatia governor ili aweze kukaza watu wake waweze kufanya. Pale tumeona tuna changamoto ya mambo ya madawa, tuna changamoto ya mambo ya chanjo ya watoto na tuna changamoto ya mambo ya maintenance kwa hiyo hospitali ya sub county ya Meteitei. Ile tunahimiza tu hospitali na wasimamizi tuhakikishe tunaagiza dawa kabla ile stock ambayo iko imeisha, ili tuweze kuwa na ile inaitwa consistent supply ya mambo ya madawa. Kwa mambo ya wafanyikazi, tumeona wafanyikazi wana nia na wanapenda kufanya kazi yao. Ile inabaki kidogo ni kaunti ichangie mahali inahitaji vifaa ili waweze kupeana hiyo huduma ambayo inahitajika. Katika hapa Kapsabet Referral Hospital tumeweza kuzunguka, tumeona kuna dawa ingawa supply ni kama imekuja within the week, na kuna ile nia, hata ukipata wafanyikazi hapo wako na recommendation ya kusema tunataka mashini hii iweze kuwa upgraded, na tumekubaliana na hapa na CC na chief officer kupitia ile mfumo ya serikali kuu ya National Equipment Support Program waagize hizo mitambo mpya ambayo itafanya kazi ya wauguzi na watendakazi hapa ikuwe rahisi. Kwa hivyo tunaona kuna improvements, lakini bado kuna changamoto tunafaa wafanye. Pale tumeona kuna moja inajengwa, na tunaenda kufuatilia kuona kama mwanakandarasi ako kwa wakati na pia kama county iko kwa wakati kulipa mwanakandarasi. Unajua kupeana kandarasi mambo ni mawili. Mwanakandarasi afanye kazi, pia wewe wajibika kwa kulipa, ndio kazi iweze kusonga kwa ile kiwango inahitajika.
We must ensure there is a steady supply of drugs. Tumefika kwa hospitali, tumepata vitu mingi zimeletwa usiku. Mimi mwenyewe nilikuwa chairman, nilikuwa hapa saa 6 hii town, saa 7 usiku nikapata ya kwamba walikuwa wanashukisha madawa na zile mablankets na zile, na tumepata zingine zikionekana. So what I want to encourage the county to do is do the right thing before we come. You don't need Senator Cherargei or Senator Onyonka or Chemitei or Mandago to come and tell you to do the right thing. And finally, the wananchi wamejua kwa nini tunafanya oversight. And I want kuambia wananchi, all governors lazima wafike mbele ya Senate wajibu maswali. Si ni namna hiyo? Ama wananchi wa Kapsabet wanasemaje? Si governor lazima akuje ajibu maswali Senate? Ama mnataka aepe? Mnataka oversight tufanye kwa mazishi? Mnataka tufanye oversight kwa huko mitaani? Si tufanye kwa Senate? So mimi chairman nataka nikuambie, kwa sababu mimi siendi huko kwa governor. Mimi nataka nikuambie hivi, enda ambia governor akuje ajibu maswali kwa Senate. Hatuwezi enda boardroom yake kuchekacheka na yeye na ili hali wananchi wetu wanaumia. Si ni namna hiyo? Ukisema mambo ya barabara si ni tabu? Mambo ya hospitali si ni tabu? Chairman, umesahau kitu moja, kuna workers wengi among them 1800 ambao walifutwa, wengine wako health sector hawajalipwa mpaka leo. There are so many workers who are working within our sector. So I hope when you will capture to the report, you must direct the county to ensure all their staff are and should be paid on time, kwa sababu pia wako na watoto, wako na madeni, they are also human beings.
The only request I want to make to our people who are running health facilities, whether it's in Nandi, whether it is in Nakuru, wherever, I want to plead with them that we need to have a lot of sympathy for our poor people. We are treating our poor people badly, and yet they don't deserve that. Some of the officers are working very hard. They are doing an excellent job. Those who are not, I just want to persuade them. These are our brothers, cousins, mothers, and aunties and uncles. When our hospital is well, then the county is well.
Hali ya afya si kuzuri. Ukikuta kule Meteitei kuna shida, ukikuja kule Nandi Hills they are suffering the same problem, na vile vile hapa Kapsabet pia hapa referral hospital yenu kuna mashida mbalimbali, kuna congestion, kuna usafi, hali ya usafi iko chini sana. Kwanza aswa hapo hospitali ya county referral kuna msongamano, watu wamekusanyika kule ndani. So mimi tu ningewaomba kaunti yetu ya Nandi waweze kushughulikia na kujenga ile mawadi nyingine ili kuweza kupunguza idadi ya watu ambao wamejumuisha pamoja kwa wadi moja.
Either way, ikikuwa more or less iko shida.
4 hours. So I assume I came in the morning.
They got treated at 8. So I have to wait for SHA breaking down, and yet it's meant to function. That's all we are saying.
Chair, we can go to the next topic.
We are meeting the SHA people on Thursday. What do you want us to tell them? Don't tell me it's working.
27.
That's good.
This is for this what was there
Yeah, that's what. Plain.
Daktari, is it supposed to be here? Kwa sababu mnafanya.